Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni'matan maghbun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Maudhui ya muhadhara wetu utahusiana na umuhimu wa Muislamu kuchunga afya yake. Kwa nini maudhui hii, ndugu Waislamu? Ni kwa sababu sisi Waislamu tuliokuwa wengi ndo tumeathirika na afya mbaya zaidi kuliko wale wasiokuwa Waislamu. Kila umsikiaye miongoni mwetu, illa man rahim Allah, ana matatizo ya kiafya. Unasikia huyu ana ugonjwa wa moyo, huyu ana ugonjwa wa kisukari, huyu ana pressure, huyu ana kansa, huyu ana bawasili, huyu ana gout. Na wengi wetu sisi tunakuja kuichunga afya yetu wakati imeshapotea. Wakati afya imeshapotea, sasa ndo unamuona mtu anaanza kuichunga afya yake. Sasa vipi leo unangojea mpaka afya yako ipotee ndio uanze kuichunga? Hii afya ni tunu, ni nafasi ya dhahabu ambayo Mwenyezi Mungu amekupa wewe. Na ikiwa hujui thamani ya afya ulionaye, tembelea mahospitalini hapa ukawaangalia watu wanavyohangaika. Kuna watu leo wanaitafuta hii afya ambayo mimi na wewe tunaichezea, wako tayari kuinunua kwa pesa, lakini hawawezi kupata. Mimi na wewe tumepewa bure, na wengi wetu hapa wala hatujali, wala hatujali. Na ni kwa nini kuzungumzia maudhui hii, ndugu Waislamu, na ni kwa nini tuweze kuichunga afya yetu? Tuichunge afya yetu kwa ajili ya kumkaribia Mola wetu. Afya yako ikiwa nzuri, utamkaribia Mola wako inavyotakikana kukaribiwa. Lakini afya yako ikiwa mbaya, maradhi yatakulaza, dawa zitakulaza, utashindwa kufanya ibada nyingi ambayo itakana ujikaribishe naye kwa Mola wako. Utashindwa kuswali msikitini, utashindwa kusoma Quran, utashindwa kufunga saumu za sunna, utashindwa kuamka qiyamul layl, na ibada zingine nyingi zitakuwa zinakuchenga kwa sababu dawa zinakulaza na maradhi yenyewe ni nzito kwako wewe. Kwa hivyo ni muhimu sana kila mmoja wetu aichunge afya yake kwa ajili ya kumkaribia Mola wake mpaka mwisho wa uhai wake. Na Quran